NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunasema dunia ni moja, kwa hiyo tuitunze, na sisi tunasema Tanzania tunayo moja tu, kwa hiyo tutunze mazingira ili yaweze kututunza na sisi pamoja na vizazi vijavyo. Kwa hiyo wiki hii tuna shughuli nyingi tu ambazo tumeziandaa. Jana nafikiri mlishuhudia wengi, kuna upandaji miti ambao ulifanyika jana, na tunawashukuru wale ambao mlishiriki nasi. Leo kwa namna ya kipekee tuko hapa kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa, tumefanya yale ambayo tumeyafanya leo. Kesho napo tutaendelea na shughuli zingine kama ambavyo ziko kwenye ratiba mpaka kilele hiyo tarehe 5. Kwa namna ya pekee ningependa kwanza kuwashukuru sana hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kutenga muda wenu leo ili kuweza kutuonyesha yale ambayo tumeyaona leo. Lakini vile vile nawapongeza sana kwa juhudi ambazo mnazifanya za uhifadhi wa mazingira. Katika kuzunguka leo tumeanzia pale jikoni, tumeona nishati mbadala, kwa sababu kama tungekuta mikaa na kuni kwa kweli ingekuwa aibu kidogo. Lakini tumekuta mnatumia gesi na mahali pale ambapo chakula kinaandaliwa pako kwa usafi. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata tukija afya zetu zina mgogoro kidogo, tunajua tuko mahali salama kwa upande wa mazingira. Kwa hiyo hongereni sana kwa juhudi hiyo. Lakini vile vile mmetupeleka kule ambako mna treat uchafu wa maji. Kwa kweli kile ambacho tumekiona pale, nyie kwa kushirikiana na wenzetu wa DUWASA tunapenda kuwapongeza sana. Ni juhudi kubwa ambayo mmeionyesha, ni utaalamu mzuri tu ambao tulikuwa tunausoma mashuleni, hatukujua kama huo unafanyika in practice. Labda tu moja ambalo tungependa kusisitiza hapo, hilo eneo tulihifadhi vizuri. Sasa hivi tunaweza tukaliona liko pembeni, lakini mji unavyoendelea kukua utakuja kustukizia pembeni tu hapo tumeshaweka makazi au tuna shughuli fulani za kijamii zinafanyika, alafu tunakuja kushangaa baadaye. Kwa hiyo ni eneo la hospitali, kwa hiyo muone namna ambavyo mnalihifadhi ili isije likavamiwa, ili hicho kitu kizuri kilichopo kiweze kuwa endelevu. Kule kwenye incinerator na penyewe ni masuala hayo hayo ya mazingira ambayo tumekuwa tunayahubiri kila siku. Namna ambavyo mnatenganisha uchafu mpaka kuja kuharibu kwa utaratibu ambao mmetueleza. Kwa hiyo kwa hilo vile vile tunawapongeza sana na tunategemea kwamba eneo hilo nalo vile vile litalindwa vizuri ili liweze kuendelea kutoa hiyo huduma, na kama mlivyosema mnahudumia vile vile maeneo mengine ya jirani. Hospitali ya Benjamin Mkapa kama alivyosema naibu katibu mkuu, ina maana ni mahali ambapo hata sisi sasa tutakapokuwa tunaongea masuala ya mazingira tutakuwa tunaiweka kama sehemu ya rejea. Sababu kuna vitu vingine huwa tunasema hebu tuanze na nishati mbadala kwenye taasisi, mahospitali, mashule. Sasa hapa tuna mahali pa kusema mbona Benjamin Mkapa wameweza, wengine kwa nini msiweze? Hebu nendeni mkajifunze kule. Kwa hiyo nafikiri kuanzia sasa kwenda mbele mtakuwa ni wadau wetu wakubwa sana tunapohamasisha hizi shughuli za mazingira. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawakaribisha mshiriki nasi sasa kwenye maeneo mengine wiki hii mpaka tutakapofika hiyo Jumapili tarehe 5 hitimisha hizi shughuli kwa mwaka huu, ili vile vile muweze kuona ni nini ambacho tutakifanya hiyo siku ya mwisho, na kuwa nasi pamoja tunapoendelea kwenda mbele. Mazingira ni ya wote, sio ya sawa. Tumepewa instrument sisi kusimamia, lakini ni swala mtambuka. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza akafanya shughuli yoyote bila kuwa na namna ambayo tunahitaji kusimamia na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo niwasisitizie tu hata kwenye makazi yetu tuendelee kuhifadhi mazingira, tuendelee kutunza mazingira kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Na vile vile basi tuwe wa mfano, ukishaona mwenzako anafanya kitu na kinapata mafanikio, basi na wewe uweze kuiga.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.